Yes, shalom, shalom, shalom na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, kama kawaida na kukaribisha tena katika kipindi cha maswali na majibu. Naamini utajifunza mambo mengi sana. Leo niko na mtumishi hapa, atajitambulisha na atafungua kwa maombi. Kisha tuendelee na maswali ambayo yameulizwa. Mtumishi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa.
Amina, amina.
Kwa majina naitwa mtumishi Elias Meshaki. Nipo mbele zenu hapa kwa uweza na nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu ametuwezesha tunakofika mahali hapa. Hivyo tusiongee mengi tu, tukafungua kipindi hichi kwa maombi kidogo. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante. Litukuzwe jina lako, lihimidiwe jina lako, pokea sifa na utukufu, pokea heshima na azama. Asante Jehova, asante Mwokozi kwa neema na kibali chako, uzima na afya. Baba, umetuwezesha kufika mahali hapa, nguvu na uweza ni vyako Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu. Tutachoenda kujifunza mahali hapa Bwana kikafanyike kuwa tegemeo kwenye maisha yetu, na tukakielewe na kipate kibali mbele zako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.
Sasa mpendwa, kama kawaida kuna maswali ambayo yameulizwa. Sasa mimi nikasema nimlete mtumishi aje ajibu maswali haya kulingana na Mungu atakavyomuongoza. Mtumishi, kuna maswali hapa yameulizwa. Swali linakuja mtumishi, mtu ameuliza kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu?
Ndio.
Kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, tunadhihirisha ya kwamba kwa wanadamu tunaweza tukasema fulani ni mtoto wa fulani kwa sababu yule ni baba yake ambaye amemtoa kwenye viuno vyake. Na hapo tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba Yesu ni mtoto halali wa Mungu. Ndio maana tunamuita mwana wa Mungu. Tunamuita mwana wa Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu hata yeye Yesu wakati amekuja duniani alijitambulisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kabla hajajitambulisha, Mungu alianza kwanza kwa kumtambulisha. Akasema huyo ni mwanangu mpendwa, asikilizwe, maana ninapendezwa naye. Ukiacha hapo, yes, kabla yako ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 5 unasema
Neno linasema Mathayo 17:5, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Kwa hiyo hapo, kwa maana hiyo Mungu anatambulisha kabisa kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu. Yesu ndiye mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu Mungu mwenyewe alitambulisha akasema kwamba huyu ni mwana wangu mpendwa, ninapendezwa naye, hivyo msikilizeni. Ukitaka kuamini kabisa kama Yesu ni mwana wa Mungu, utajisomea wewe mwenyewe ukiwa na muda kwenye kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa mwisho, utaona jinsi Yesu alivyojitambulisha.
Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na Mungu. Maana yake ni nini? Kwa hapo pana vitu viwili kavitambulisha kwamba kuna Mungu alafu yupo yeye. Sasa ili tuamini kwamba kweli yeye ni mwana wa Mungu, hebu niangalizie hapo kwenye kitabu cha Yohana tena.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno linasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno ni nani? Neno ni Yesu mwenyewe. Neno ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna kile kitabu cha Yohana, ile Yohana 14 mstari wa 13 anasema, nanyi ombeni lolote lile mliombalo nitalifanya, ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana. Kwa hiyo tukiomba lolote kwa jina la Yesu atalifanya ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana. Maana yake Yesu ni mwana wa Mungu.
Je, ulihitaji kujua kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu? Je, unahitaji kujua Yesu aliishi mbinguni kabla ya kuja duniani? Je, unahitaji kujua kwamba Yesu alifanya kazi gani? Basi endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii.
Maswali na majibu.